Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya visiwa vya Unguja na Pemba kuzungukwa na bahari, inaelezwa kuwa wananchi wengi wakiwemo wavuvi na wakulima wa mwanani wanakabiliwa na hali hatarishi kutokana na kushindwa kuogelea. Kauli hiyo imetolewa Aprili mosi na mkurugenzi wa taasisi ya Panje Mwanaidi Abdallah katika mafunzo ya siku moja ya umuhimu wa kujua kuogelea kwa washiriki kutoka taasisi mbalimbali visiwani hapa.
Wanawake 67% na wavuvi wakiwemo wavuvi wa mwani 37% ni makundi ambayo yako hatarini zaidi kuzama. Kuna wanawake wanafanya shughuli zao za mwani, lakini bado kwenye shughuli zao hizo wanakuwa hawajui jinsi gani wanaweza wakajiokoa wenyewe. Kuna baadhi yao huchukua watoto vile vile huko huko kwenye shughuli zao, ambapo vile vile inapelekea ile chance zaidi ya kutokea haya madhara kuwa yanaweza kutokea zaidi. Lakini vile vile wanawake 71% katika maswali hayo ambayo yameulizwa imeonyeshwa kwamba hawajui kujiokoa au hawajui kuogelea. Kwa hiyo tunaona kwamba wanawake, na kwenye takwimu ambazo zinaonesha kwenye ajali mbalimbali ambazo zimetokea, tunaona kwamba wanawake na watoto ndio ambao wanaathirika zaidi kwenye haya maafa. Lakini wavuvi 81% wamesema hawajui au wamesahau kuogelea. Kwa hiyo mtu utamkuta mtu mzima anakwambia mie nilikuwa naelea kama samaki, lakini sasa hivi nishasahau, lakini bado naendelea na shughuli za kuvua. Kwa hiyo tunaona kwamba athari bado ipo, mafunzo bado yapo yanahitajika kwa watoto na kwa watu wazima. Lakini pia watoto 66% hawajui kuogelea.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha uratibu kutoka Kamisheni ya Maafa Zanzibar, Shaban Hassan Ramadhani, amesema jitihada za pamoja bado zinahitajika katika kupambana na majanga ya baharini.
Kwa maisha ya watu na mali zao hapa kwetu Zanzibar. Katika kipindi cha mwezi wa Machi 2009, meli za abiria seme MV Aziza 1 na Aziza 2 tulishuhudia sote ziliungua moto katika matengenezo. Lakini mwezi mmoja baadaye, Mei 2009, meli ya mizigo MV Fatihi tulishuhudia sote ikiwa imezama pale katika bandari yetu ya Malindi Zanzibar. Na vile vile mwanzoni mwa mwaka 2011 MV Serengeti nayo iliwaka moto ikijiandaa kupakia mizigo na pembezoni mwa bandari ya Zanzibar. Ndugu wanasemina, aidha usiku wa kuamkia tarehe 10 Septemba 2011 sote tulikuwa na mashuhuda, tulishuhudia, tuliona ama tulisikia meli yetu ya MV Spice Islanders 1 ilizama katika maeneo ya bahari ya Nungwi na kusababisha vifo vya abiria wapatao 1529 na wengine 941 kuokolewa wakiwa hai.
Wananchi walio wengi visiwani hapa bado hawajui kuogelea baharini licha ya kuwa hufanya shughuli zao za kila siku ikiwemo kilimo cha mwani na kupelekea wakati mwingine miongoni mwao kupoteza maisha.